Karibu katika kipindi cha Sayansi ya Mapishi, kipindi ambacho kinakuelimisha juu ya magonjwa ya lishe, hasa tukilenga kukupa elimu namna ya kudhibiti magonjwa ya lishe kupitia jikoni. Na leo tutajikita zaidi kujadili sayansi ya mapishi na programu nzima ya sayansi ya mapishi. Na hapa studioni niko na Dr. Boaz Mkumbo na mimi ninaitwa Luzama Kazula. Karibu tuendelee kuelimishana. Dr. Boaz Mkumbo, labda kuna watu wengi hawakufahamu vizuri. Wewe ni mkufunzi na mwanzilishi wa programu hii ya sayansi ya mapishi. Nataka kuelewa kwa nini sayansi ya mapishi?
Sayansi ya mapishi nadhani ndo zawadi ambayo nimewaandalia Watanzania wengi. Kitabu hiki nimetumia muda mwingi sana kukiandika kwa sababu niliona Watanzania wengi hawajui sayansi ya vyakula wanavyoviandaa jikoni. Tunapokuwa huwa tunafundishwa na wazazi wetu jinsi ya kupika, jinsi ya kupika wali, jinsi ya kupika biriani, jinsi ya kupika mandazi, jinsi ya kupika vitumbua, ugali na kadhalika. Mapishi mbalimbali huwa tunafundishwa na wazazi wetu. Lakini ukija kujiuliza kwa kina, je, wazazi wetu wanapokuwa wanatufundisha huwa wanajua uhusiano wa kile chakula anachotufundisha kupika? Unapoambiwa chukua wali, chukua mafuta, chukua hiki, weka hapo, tengeneza ubwabwa, tengeneza pilau, tengeneza biriani. Je, huwa wanajua uhusiano wake na maradhi ya lishe? Wanajua uhusiano wa kile wanachokiandaa na kitambi? Wanajua uhusiano wa kile anachokiandaa na kisukari na presha? Kwa hiyo sasa katika sayansi ya mapishi tunamfundisha mtu jinsi ya kujua uhusiano wa kile anachokiandaa na maradhi ya lishe. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unajua kupika, mimi naweza nikawa najua kupika, lakini nikawa sijui uhusiano wa kile ninachokipika na upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo lengo la kumfundisha kila Mtanzania au mtu yeyote ajue juu ya sayansi ya mapishi, lengo ni kumkinga asipate maradhi ya lishe. Kwa hiyo si kila mpishi maridadi anajua juu ya sayansi ya anachokipika. Kwa hiyo katika sayansi ya mapishi utajifunza sayansi ya kwenda kufanya manunuzi ya vyakula, sayansi ya makundi makubwa ya vyakula, yani wanga, sukari, mafuta, vitamins na madini. Pia utajifunza sayansi ya kukiandaa kile chakula, lakini pia utajifunza sayansi jinsi ya kukipanga katika sahani ili uweze kula, uweze kudhibiti maradhi ya lishe. Kwa hiyo tunaenda kudhibiti maradhi ya lishe kwa kutumia nyenzo ambayo ni jiko.
Okay, umeeleza juu ya programu ya sayansi ya mapishi. Na katika kuandika kitabu, umeandika kitabu chako na ukakipa jina la Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe.
Ndiyo.
Katika mazingira ya kawaida tulishazoea kwamba hiki kitabu mimi nikikiona naamini kwamba ni kwa ajili ya wenye kitambi, labda ni kwa ajili ya kujifunza kupika. Sasa hapa lakini bado katika kuwaza huko kote kuna mkanganyiko hapa. Kuna sayansi, kuna kitambi cha wanga, kuna suluhisho la magonjwa ya lishe. Sasa tueleze kwa kinagaubaga kwamba nini ulichokimaanisha hapa unaposema kitambi cha wanga, ulikuwa na maana gani?
Katika utafiti wangu nilivyokuwa na tafiti wakati naandika kitabu cha sayansi ya mapishi, nilichogundua ni kwamba magonjwa ya lishe hayaji kwa kushitukiza kama malaria, typhoid, UTI. Si magonjwa ambayo yanajengeka kwa muda mfupi, hayajitengenezi kwa muda mfupi. Ukisoma natural history ya ugonjwa wa kisukari inachukua takribani zaidi ya miaka 10. Kwa mtu mwingine kwamba inaweza ikachukua chini hata ya miaka 10 ugonjwa ukajisuka mpaka kufikia hatua ukaanza kuonyesha dalili rasmi za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kabla hujawa mgonjwa rasmi wa shinikizo la damu, Kabla hujawa mgonjwa rasmi wa kisukari, unapitia kwanza hatua za utarajiwa. Kwa mfano, huwa kuna hatua huwa tunaita pre-diabetic stage. Ni hatua ya utainiwa wa kisukari, utarajiwa, yani unakuwa mtarajiwa wa kisukari. Maana yake usipobadilisha mwenendo wako utakuwa mgonjwa rasmi. Na kuna watarajiwa wa shinikizo la damu, yaani huyu anaitwa pre-hypertensive. Unaambiwa presha yako imeanza kucheza, usipokuwa makini tunaweza tukakuita mgonjwa rasmi wa shinikizo la damu. Kwa hiyo kabla hujawa mgonjwa rasmi unapitia kwanza hatua ya utarajiwa. Hatua ya utarajiwa ni ipi? Ni hatua ambayo ukienda hospitalini unapimwa pressure, unapimwa sukari, unapimwa full blood picture, unapimwa kila aina ya vipimo. Unaambiwa hatuoni kitu chochote, hata hatuelewi unaumwa nini, lakini wewe unaumwa kila kitu katika mwili wako, unashindwa kuelewa. Kama mimi siumwi chochote kupitia vipimo, mimi naumwa nini? Basi yaweza kuwa uko kwenye hatua ya utarajiwa wa maradhi makubwa ya lishe. Kwa hiyo neno kitambi cha wanga ni hatua ya utarajiwa wa maradhi ya lishe. Kwa hiyo kabla hujawa mgonjwa rasmi unapitia kwanza hatua za awali, hatua za utarajiwa. Ndio maana nikasema sayansi ya mapishi, suluhisho la kitambi cha wanga, suluhisho la kama wewe ulikuwa ni mtarajiwa wa kuugua sukari au wa kuugua shinikizo la damu au maradhi yoyote ya moyo, ukifuata sayansi ya mapishi unaurudisha mwili wako kwenye uzima kama awali ulivyokuwa. Kwa hiyo kama ulikuwa unaendelea kuitwa mgonjwa rasmi, basi unarudi hatua kadhaa nyuma, unajiepusha kuitwa mgonjwa rasmi wa yale maradhi. Ndio maana nikaandika suluhisho la kitambi cha wanga na magonjwa ya lishe. Kwa hiyo kabla hujaitwa mgonjwa tunakushughulikia, na kama tayari ushaitwa mgonjwa, kitabu hiki bado ni msaada mkubwa kwa mgonjwa na kwa mtarajiwa wa maradhi sugu ya lishe.
Okay. Na tutarajie kwamba mtu anaponunua hiki kitabu cha sayansi ya mapishi anatarajia kuona nini? Kwa sababu kirahisi rahisi mimi nategemea kitanifundisha mapishi.
Ya, kuna dada mmoja ashagai kumpelekea baba yake kitabu kama zawadi. Baba yake alivyokitizama anasema, mimi unanileteaje kitabu cha mapishi, si wapelekee wanaopika kule?
Yes, kwa sababu hiki na mimi naamini kwamba kinamfaa mama wa nyumbani.
Hapana, kitabu hiki kinakufundisha wewe kujua kile unachokula kimezingatia upishi ambao unashauriwa kiafya. Umenielewa? Kwa mfano, mimi huwa nawaambia wanafunzi wangu wote wa sayansi mapishi kwamba kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo wa kupata fedha ya kukufanya kwa siku ule, basi mombe sana Mwenyezi Mungu akujalie uwezo wa kuwa na uelewa wa hiki unachokula kinaenda kulinda afya au kinaenda kubomoa afya. Kwa hiyo lengo na madhumuni na kufundisha wewe kwamba hiki unachokula uwe unajihoji mwenyewe kimezingatia sayansi ya upishi. Umenielewa? Hili pishi limezingatia misingi yote ya maandalizi. Kwa hiyo katika kitabu hiki, kitu cha kwanza ambacho mtu atajifunza, cha kwanza ni lenga kumfundisha kila mtu ajue sayansi ya makundi makubwa ya vyakula na makundi madogo ya vyakula. Yaani ajue sayansi ya vyakula vya wanga, ajue sayansi ya vyakula vya mafuta, ajue sayansi ya vyakula vya protini, ajue sayansi ya vitamins na madini. Kwa hiyo ajue sayansi ya makundi madogo ya vyakula na ajue sayansi ya makundi makubwa ya vyakula. Baada ya kumfundisha hivyo sasa, nianze kumfundisha kwamba sayansi ya manunuzi, namna ya kununua chakula kinachoendana na mwili wako. Kwa hiyo mtu anapoenda sokoni ajue hii soda naweza kunywa au sistahili kunywa. Mimi naweza nikala tunda kama lilivyo, au hili tunda sitakiwi mimi nilitengeneze juisi kwa hali yangu ya kiafya nilionayo. Kwa hiyo ni hiki kitabu pia kinamfundisha mtu namna ya kusoti chakula, namna ya kufanya manunuzi na kuchanganua, kujua ya kwamba hiki kinanifaa, hiki hakinifai kulingana na afya yangu. Kwa hiyo tunamjengea mtu uwezo huo kupitia hiki kitabu. Lakini mbali na hivyo, tunamfundisha kwamba baada ya kukinunua hicho chakula, Afanye uzingativu upi katika maandalizi, kwa sababu ili utengeneze wali lazima uwe na mchele, lazima uwe na mafuta, si ndio hivyo eh? Na vitu vingine wanaviweka kuongeza ladha. Kwa hiyo sasa tunachokifanya ni kwamba tunamfundisha mtu kwamba hiki unachochanganya na hiki ni salama au sio salama. Au nikikwambia hiki kama ulivyozoea kuchanganya na mafuta haya sio vizuri, na kushauri utumie mafuta haya mbadala wa haya, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tunamfundisha namna ya kuandaa chakula. Lakini baada ya kukiandaa chakula, tunamfundisha mtu jinsi ya kukipangilia vizuri, namna ya kudesign sahani. Wote watu tunapoenda hata hotelini, unamuuliza mama ntilie, umepika nini? Anakuambia tuna wali nyama, tuna wali maharage. Je, una uwezo wa kumwambia kwamba mimi nataka nyama, alafu nataka mboga za majani, nataka na glasi ya maziwa? Kwa sababu sisi huwa tunakubali kupokea muundo wa mama ntilie ndo wewe ule. Kwa hiyo tunaundiwa chakula na mama ntilie, badala ya sisi tumwelekeze mama ntilie akuundie chakula kulingana na matakwa ya mwili wako ili uweze kujikinga na maradhi ya lishe. Kwa hiyo kitabu hiki ni msaada kwa kila mtu ambaye anataka kulinda afya, ambaye anataka kutokubali kufupishiwa umri wake wa kuishi hapa duniani kwa sababu ya maradhi ya lishe.
Elimu hii ni pana sana, hatuwezi tukayajadili yote haya kwa sasa hivi, yanakaisha. Cha msingi zaidi ni kwamba hakikisha kwamba unapotaka kujifunza sayansi ya mapishi kwa maelekezo hapa na kadri tunavyoelimishana hapa ni nyenzo kubwa sana. Nimejaribu kupitia hapa, ina vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo kumbe katika sayansi ya mapishi tutajifunza vitu vingi, namna ya kupangilia vyakula, makundi ya vyakula tuweke vipi kwenye sahani yetu ili tuweze kujenga afya iliyo bora. Daktari, umeeleza vema kwamba zumuni hasa ni kumfundisha mtu namna ya kujua uhusiano wa kile anachokula na afya. Lakini ninapopitia hiki kitabu chako ninaona kwamba kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza umesema ni kitambi cha wanga, lakini sehemu ya pili inasema ni sayansi ya jikoni. Tuzungumze kwanza huku sayansi ya jikoni. Wewe ni daktari, kwenye upande wa sayansi ya jikoni huku lengo ilikuwa ni kumfundisha nini hasa? Kupika au ulilenga kutufundisha nini?
Katika hiki kitabu kama nilivyotangulia kusema ya kwamba dhamira yangu ilikuwa ni kumfundisha mtu jinsi ya kutatua maradhi kwa kutumia jiko. Yaani maabara. Jiko ni kama maabara, unaandaa kemikali. Kemikali zinaweza zikakulipua au zisikulipue. Unanielewa eh? So hata kwenye maabara huwa kuna vitu ambavyo unaruhusiwa kufanya, kuna vitu ambavyo huruhusiwi kufanya. So hata jikoni nilitengeneza masharti mbalimbali. Kwa hiyo katika hiki kitabu kunakuwa na sehemu mbili. Kunakuwa na sehemu ambayo inaeleza maradhi ya lishe na sayansi ya makundi makuu na makundi madogo ya vyakula, ambayo hiyo nimekava katika sehemu ya kwanza ya hiki kitabu. Sehemu ya pili ya hiki kitabu namfundisha sasa mtu yeyote anayetaka kujifunza juu ya uhusiano wa vyakula na maradhi, namfundisha vitu ambavyo anatakiwa kufanya na vitu ambavyo hatakiwi kufanya jikoni. Kwa hiyo lengo la sehemu ya pili ya kitabu ilikuwa sio tu kumfundisha mapishi ambayo anatakiwa kupika. Lengo namfundisha vitu gani ambavyo anatakiwa kufanya. Kwa mfano, vitu gani anatakiwa kwenda kununua sokoni, mambo gani anatakiwa kuzingatia anapoenda kununua chakula sokoni. Kingine ambacho nilitaka kumwambia ni kwamba mambo gani ambayo unatakiwa kuzingatia pale unapokileta chakula jikoni, sasa unataka kukiandaa. Mambo gani unatakiwa kuzingatia katika kupika kile chakula. Mambo gani unatakiwa kuzingatia namna ya kuunda sahani yako na kuipeleka mezani. Kwa hiyo katika sehemu ya pili ya kitabu utapata mlolongo wa vyakula ambavyo huruhusiwi kufanya manunuzi, Pia utapata orodha ya vyakula ambavyo unaruhusiwa kufanya manunuzi. Pia utapata elimu jinsi ya kuviandaa na kanuni mbalimbali ambazo unatakiwa kuzizingatia ili tuseme kwamba hii sahani imezingatia misingi yote ya lishe bora. Lakini pia katika kitabu hiki mwishoni nimefundisha baadhi ya mapishi ambayo naona kabisa ni mapishi mapya. Kwa mfano, watu wote tunajua namna ya kuchoma nyama. Umenielewa tu, sema tu nimeweka masharti ya kuzingatia unapotaka kuchoma nyama. Kwa mfano kama ni nyama, siruhusu mfano mtu anyunyizie mafuta juu yake. Kwa hiyo achome kama ilivyo nyama kama nyama. Kwa hiyo kuna masharti mbalimbali ambayo nimeweka, kwanza kwamba kila mtu anajua jinsi ya kukaanga nyama, lakini nimeweka masharti akaange kwa kutumia mafuta gani. Kila mtu anajua jinsi ya kurosti maini, atengeneze maini roast, maini yenye mchuzi mzito. Lakini nimemwambia kwamba unapotaka kutengeneza maini unatakiwa uzingatie hivi. Lakini mapishi kama hayo yaliyozoeleka, kuchoma, kuoka, kurosti, kukaanga, mapishi mbalimbali ambayo yamezoeleka, sijajikita sana kuyafundisha. Kwa hiyo mimi nimekuja kueleza pia katika hiki kitabu mwishoni jinsi ya kupika mapishi mageni. Kwa mfano nakwambia kwamba katika sayansi ya mapishi hauruhusiwi kutumia baadhi ya vyakula vilivyopikwa kwa kutumia ngano. Umenielewa? Sasa tunapika vipi vitafunwa bila kutumia ngano? Kwa hiyo nimeweka mwishoni katika kitabu hiki mapishi yote ambayo ni mageni ambayo natarajia mtu anayetaka kutekeleza sayansi ya mapishi atayatumia. Nimeweka jinsi ya kupika chapati za kumimina kwa kutumia unga wa korosho. Nimeweka jinsi ya kupika mkate kwa kutumia unga wa korosho. Nimeweka jinsi ya kupika chapati kwa kutumia unga wa almond na mikate, waffles, keki kwa kutumia unga mbadala kama korosho na unga wa almonds, pia unga wa mbegu za maboga. Kwa nini tunavitumia hivyo? Kwa sababu tunaamini ya kwamba mtu akivitumia hivyo haviwezi kuathiri matokeo yake katika sayansi ya mapishi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mtu anaweza akajifunza akapata upeo. Kwa hiyo baada ya mtu kusoma sehemu ya pili hatakuwa na kigugumizi kabisa. Kwa hiyo kama mtu anaona uvivu kusoma sehemu ya kwanza, anaweza akakimbilia sehemu ya pili, akaenda akaona programu nzima ambayo anatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo programu ya sayansi ya mapishi iko zaidi katika sehemu ya pili ya kitabu.
Nimejaribu kupitia hapa pia kwamba hii sehemu ya pili umeeleza, kunaona kuna ukurasa unaeleza namna ya kuunda sahani. Katika mazingira yetu ya kawaida umeeleza kuna mlo mkuu, kuna mlo saidizi pia nimeona hapa. Labda kwa faida ya mtazamaji, tunavyosema kwa nini uliamua kugawa mlo mkuu na mlo saidizi?
Watu wengi huwa hawajui ya kwamba hawajui kupangilia makundi makubwa ya vyakula na makundi madogo ya vyakula. Katika sayansi ya vyakula huwa tuna makundi makubwa na makundi madogo. Makundi makubwa ya vyakula ni makundi matatu ambayo ni wanga, protini pamoja na mafuta. Lakini makundi madogo ya vyakula ni vitamins na madini. Ina maana kwamba hizi vitamins na madini tunaweza tukapata pia kwenye wanga, kwenye mafuta na kwenye vyakula vya protini. Sasa kwa sababu nimegundua ya kwamba baada ya utafiti wangu wa muda mrefu nilikuja kugundua ya kwamba Watanzania wengi hawajui namna ya kuunda sahani, hawajui namna ya kupangilia makundi ya vyakula. Kwa mfano, naweza nikakupa tu mfano ambao ni mrahisi kwamba mtu ana kilo 140 anataka kupungua, lakini utamkuta kaweka ugali pale wa kutosha, alafu kaweka mboga za majani, anajidunga na juisi yake pale ya embe. Ukimuuliza vipi, anakuambia nakula nakunywa juice natural, sijaweka sukari. Anakuambia nakula hapa ugali wa dona. Kwa hiyo yeye ana imani 100% anakula lishe bora. Kwa lishe bora kwa Mtanzania anaamini ni kula vyakula nafaka ambayo haijakobolewa, ni kula viazi, ni kula mihogo, ni kula mboga za majani, ni kula mafuta ya mbegu.
Ni kunywa juisi za matunda asili bila kuongeza sukari. Hiyo ndio lishe bora inavyotafsiri katika ubongo wa binadamu. Lakini kingine ambacho nataka nikwambie, watu wengi ambacho hawajui, tunapima lishe bora kwa kuangalia quality na sio quantity. Tunaangalia ubora wa unachokula na sio wingi wa unachokula. Kwa hiyo unaweza ukala kidogo lakini mwili ukaitika tofauti. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni mwitikio wa mwili pale unapoweka aina fulani ya chakula na matokeo unayoyapata baada ya kuweka aina fulani ya chakula. Kwa mfano, vyakula vya wanga huwa vinatumika kuupa mwili nguvu na joto. Vyakula vya mafuta hutumika pia kuupa mwili nguvu na joto. Vyakula vya protini kazi yake ni kujenga mwili. Mwili wa binadamu huwa hauchomi protini. Vyakula vya protini kazi yake ni kutengeneza misuli. Kwa kama wewe una mwili mdogo hivi, una kilo labda 57, unataka uende kilo 65, unatakiwa uongeze vyakula vya protini. Umenielewa eh? Ili mwili uweze kutengeneza misuli, uweze kutengeneza nyama. Alafu kingine ni kwamba vyakula vya wanga, ukichoma gramu 1 ya vyakula vya wanga unapata nishati 4. Ukichoma gramu 1 ya mafuta unapata nishati 9. Kwa hiyo ukiunguza gramu 100 ya vyakula vya wanga unapata calories 400. Ukiunguza gramu 100 ya mafuta unapata calories 900. Kwa hiyo Watanzania wengi hawajui ya kwamba tuna makundi makuu mawili ya vyakula vinavyoupa mwili nguvu na joto, ambao ni vyakula vya mafuta na vyakula vya wanga. Na Watanzania wengi hawajui ya kwamba vyakula vya mafuta vinatupa nguvu zaidi ya mara mbili kuliko vyakula vya wanga, kwamba gramu 100 ya wanga ikichomwa mwilini unapata nishati calories 400, lakini gramu 100 ya mafuta unapata nishati calories 900. Kwa hiyo hilo watu wengi hawajui. Sasa kingine ambacho hawajui ya kwamba mwili ukiwa unachoma sukari au wanga, mwili huwa hauunguzi mafuta. Kwa hiyo mwili ukiudanganyishia na wanga, hata kama ni tonge mbili, mwili hauwezi kuchoma mafuta. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa hawajui ya kwamba ili mwili wangu uchome mafuta, nipangilie vipi haya makundi makubwa ya vyakula ili niweze kufikia kwenye kundi hili au kwenye mafuta haya yaliyohifadhiwa mwilini. Kwa hiyo kitabu hiki kinamfundisha mtu jinsi ya kupanga makundi makubwa ya vyakula ili aweze kulifikia tenki la mafuta ya ziada yaliyohifadhiwa mwilini na kumtengenezea nyama uzembe na kitambi. Kitu kingine ambacho ningependa kusema kwamba tunaposema mlo mkuu ni chakula ambacho kinakaa muda mrefu mwilini ukiwa una nguvu. Vyakula vya mafuta vikichomwa mwilini, mwili ukichoma mafuta unapata nishati nyingi, lakini nishati hiyo ina uwezo wa kukaa masaa 6 mpaka 12. Lakini vyakula vya wanga vikichomwa mwilini vina uwezo wa kukaa masaa 2 mpaka 3. Sasa tazama, katika kupanga chakula chako mezani, vyakula gani ambavyo unatakiwa ndio vikushibishe? Vyakula ambavyo vinatakiwa vikushibishe, ambavyo vinatakiwa vichukue sehemu kubwa ya sahani, ni vyakula ambavyo vinakaa muda mrefu. Vyakula vya wanga na mboga za majani na matunda vinakuwa ni vyakula vya kuambatanisha. Kwa hiyo mimi ningetarajia ya kwamba ungeweka hapa nyama, si ndio hivyo? Ungeweka hapa mboga za majani na matunda. Ina maana kwamba nyama ndo chakula kikuu kwa sababu vinakaa muda mrefu ndo vinakupa nguvu nyingi, halafu matunda na mboga za majani ni kidogo kwa sababu ni vitu tu vya kukupa virutubisho vidogo, vitamins na madini. Kwa hiyo hata vyakula vya wanga na vyenyewe ni hivyo hivyo.
Asante Dr. Boaz Mkumbo. Mpenzi mtazamaji, ni elimu ya lishe ni pana sana. Inawezekana na wewe uko hapo ulikuwa huelewi namna ya kupangilia makundi ya vyakula, au tunakula tu kwa sababu tunahitaji kujaza tumbo. Sababu Watanzania wengi tunapokula tunazingatia kushiba. Kwamba ile njaa ikishakata basi tunajua tumekula chakula. Kwa hiyo mimi ni kusisitize tena kwamba elimu hii ni pana sana, hatuwezi tukayajadili yote haya kwa sasa hivi, yanakaisha. Cha msingi zaidi ni kwamba hakikisha kwamba unapotaka kujifunza sayansi ya mapishi kwa maelekezo hapa na kadri tunavyoelimishana hapa ni nyenzo Kubwa sana. Nimejaribu kupitia hapa, ina vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo kumbe katika sayansi ya mapishi tutajifunza vitu vingi, namna ya kupangilia vyakula, makundi ya vyakula tuweke vipi kwenye sahani yetu ili tuweze kujenga afya iliyo bora. Dr. Boaz, hiki kitabu nilichonacho mkononi hapa naona ni toleo la mwaka 2020. Natarajia kwamba kuna matoleo mengine ni yalitoka mengi sana. Je, hii toleo la kwanza lilikuwa la mwaka gani, na mpaka tangu umetoa hiki kitabu tumefika toleo la mwaka 2020, mapokeo ya jamii kwa vitabu hivi yakoje?
Kitabu hiki kama unavyojua uandishi wa kitabu ni swala ambalo ni gumu sana, na hasa unapokuja kuandika kitu ambacho kinaenda kuwakomboa watu kiafya. Yaani unatakiwa uangalie mapungufu yaliyopo katika jamii, halafu uone utafiti wako utajikita kwenye maudhui gani hasa. Kwa hiyo nilikitoa kitabu hiki kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza nilitoa mwaka 2016. Kitabu hiki nilikitoa mwaka 2016 na sikujumuisha hasa sehemu ya pili ya hiki kitabu, nilitoa tu sehemu ya kwanza. Mapokeo yalikuwa ni makubwa sana. Sasa watu wakawa wanasema tumekuelewa juu ya dhamira yako kutueleza juu ya athari ya vyakula ambavyo tumekuwa tukila siku zote, ambavyo tumekuwa tukila kwa mazoea. Kwa hiyo nikaamua kuwaandikia kitabu chenye sehemu kuu mbili, chenye sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwa hiyo kitabu rasmi cha sayansi ya mapishi kilitoka mwaka 2017. Of course matokeo au mrejesho katika jamii ni mkubwa sana. Kwanza ni kitabu ambacho kimenifanya niwe maarufu bila mimi kujua umaarufu wangu umetokea wapi, lakini ukija kuangalia nyuma ya pazia ni kutokana na jinsi gani nimewasaidia watu wengi kudhibiti kisukari, kudhibiti shinikizo la damu, kudhibiti matatizo ya mvurugiko wa homoni, kudhibiti matatizo ya uvimbe kwenye kizazi. Mtu anakuambia nimefuata sayansi ya mapishi, homoni zangu zimekaa vizuri, nimeambiwa uvimbe wangu kama vile umepotea, sioni cyst tena. Pia nimepokea shuhuda nyingi sana, wamama wengi kupata watoto. Unajua kuna watu wengi tu, wakina mama wengi wamefungwa kizazi, hawawezi kubeba ujauzito kwa wepesi kutokana na aina ya vyakula ambavyo wanachagua kula. Kwa hiyo kupitia kitabu hiki nimepokea shuhuda nyingi sana. Ndio maana nikaamua kuandika kabisa sehemu maalum inayoeleza juu ya uhusiano kati ya kitambi, vyakula na matatizo ya ugumba. Kwa hiyo kitabu hiki nimepata mrejesho mkubwa sana. Mbali na hivyo ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii ndo inapima jinsi gani wewe unakubalika na watu. Ukiangalia katika mtandao wa Facebook, nimetoka kutoka kwenye wafuasi 0 hadi sasa hivi nina wafuasi 150,000. Nina wafuasi 150,000. Kwa hiyo ni jinsi gani sayansi ya mapishi imewafikia watu wengi na watu wengi wamekuwa na hamasa kubwa ya kutekeleza sayansi ya mapishi. Kingine ukiangalia katika mtandao wa Instagram Dr. Boaz Mkumbo, utakuta kwamba tuna wafuasi 50,000 na zaidi. Kwa hiyo jinsi gani watu wamehamasika. Ukiangalia YouTube katika chaneli yangu ya Dr. Boaz Mkumbo MD nina video za mafunzo, nimefundisha magonjwa mbalimbali jinsi gani unayoweza kuyadhibiti kwa kutumia chakula: kisukari, presha, uzito mkubwa, matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, matatizo ya ugumba. Nimefundisha matatizo ya kiungulia, gesi, choo kigumu, bawasiri. Nimefundisha upungufu wa damu, jinsi gani ya matatizo hayo yote unaweza kuyatatua kwa vyakula. Tuna wafuasi katika YouTube channel ya Dr. Boaz Mkumbo zaidi ya wafuasi 45,000. Kwa hiyo unaweza kaangalia tu wafuasi walivyo wengi, lakini nakala ya vitabu hivi watu wengi wamevinunua na watu wengi wamekuwa wakinunuliana kuonyesha kwamba hiki kitabu kina matokeo chanya.
Umetaja vitu vingi sana kwamba Basi wengi inaonekana tuko kwenye mitandao ya kijamii sana. Unadhani kwamba, naamini kwamba matarajio yako idadi hiyo bado ni chache. Sasa tumeangalia ni wale waliofuata kupitia mitandao ya kijamii. Je, una programu nyingine yoyote ambayo labda ni nje ya mitandao ya kijamii kwa ajili ya watu ambao hawako kwenye mitandao?
Ya, huwa tuna program inaitwa Sayansi ya Mapishi kwa watu ambao wako nje ya mitandao ya kijamii.
Okay.
Unaweza, mtu yoyote anaweza akatembelea ofisini kwetu. Ofisi yetu iko mkabala na hospitali ya Mwananyamala karibu na ofisi ya Minazini. So hapo ukifika ofisini kwetu utaomba tu kwamba nahitaji kujifunza juu ya sayansi ya mapishi, nahitaji kufundishwa na nahitaji kitabu cha sayansi ya mapishi. Kwa hiyo ukifika kwenye idara hiyo, kwenye idara ya chakula, utahudumiwa, utaelekezwa jinsi ya kudhibiti maradhi ambayo yanakusumbua kwa kutumia kitabu cha sayansi ya mapishi. Mteja atalipia tu gharama za kitabu, lakini gharama za kuelekezwa jinsi ya kutumia kitabu hatalipia chochote. Lakini kama atahitaji uchunguzi zaidi, labda anahitaji kuonana na daktari, anahitaji kufanya vipimo kiafya, kwa hiyo hapo tena huwa tuna kliniki inaitwa Nsambo Healthcare Polyclinic, anaweza kaja tukafanya uchunguzi wa kina zaidi kujua matatizo yake na namna gani ambavyo tunaweza tukampa mpango mkakati jinsi ya kuweza kudhibiti maradhi yake kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo anaweza akachagua huduma zote hizo mbili, anaweza akanunua tu kitabu na tukamuelekeza, lakini pia anaweza akaamua kuhudhuria katika kliniki yetu tukampa mpango mkakati kwa kumfanyia matibabu kama matibabu mengine jinsi yanavyofanyika.
Ninavyojua kwamba swala la lishe ni kwa Watanzania ni gumu sana na linahitaji ufuatiliaji wa karibu sana. Katika programu ya sayansi ya mapishi mna utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba mnakuwa karibu sana na wateja wenu ambao wanahitaji huduma hii kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ya kiafya?
Kwanza kabisa huwa tuna kwamba mbali na mtu akiwa na hiki kitabu cha sayansi ya mapishi, huwa tuna mafunzo yetu kwa njia ya WhatsApp.
Okay.
Kwa hiyo nitamuomba tu yule ambaye anatuchukua kipindi ataweka namba za WhatsApp ili kama mtu atakuwa na shida anapokuwa anatekeleza kitabu cha sayansi ya mapishi anaweza akatutumia maswali yake kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia huwa tuna group la kulipia kwa mtu ambaye anataka kujifunza mafunzo haya, anaweza akalipia na sisi huwa tuna tukishamsajili mtu tunakaa naye kwa muda wa miezi 3 mpaka 6. Maana yake tunakusajili na tunakusimamia na tunatatua matatizo yote unapokuwa unatekeleza kitabu hiki cha sayansi mapishi. Kwa hiyo unaweza ukanunua kitabu cha sayansi mapishi mteja, halafu pia tukakusimamia kupitia makundi ya WhatsApp kwa muda wa miezi 6 mpaka pale utakapohakikisha kwamba umekata kiu au umefikia malengo yako.
Okay. Kwa hiyo mbali na vitabu hivi kuna hayo mafunzo.
Ndio.
Okay, kuna programu yoyote labda ya semina za kutembelea ofisi, taasisi maalum ili kuhakikisha kwamba haya makundi yote wengi wako bize? Sasa
Sisi moja ya mikakati yetu ya kituo chetu cha Nsambo Healthcare Polyclinic ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa umma, kwa sababu Nsambo Healthcare Polyclinic ndo msingi mkuu, ndo mwendeshaji mkuu hata wa hizi semina za sayansi mapishi katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuliona kwamba kwa njia nyepesi kabisa kwamba tunaweza tukawafikia watu wengi kwa njia ya mitandao ya kijamii, lakini hata kwenye semina za maofisini, katika semina za hadhara, makanisani, sisi tunakaribisha mialiko kwa wote ambao wanahitaji tuwafikie, tuende kuwafundisha kuhusu sayansi ya mapishi. Tunawakaribisha sana, tuko tayari kuwafundisha sayansi ya mapishi.
Nini sasa tu wakati tunahitimisha hiki kipindi, unawaambia nini Watanzania au watazamaji wanaokusikiliza kwa sasa hivi?
Kusema ukweli, nilichokuja kugundua kwa miaka kama 5 nimekuwa mkufunzi Wa sayansi mapishi. Unajua, unapokuwa mkufunzi wa sayansi mapishi nimewafundisha zaidi ya watu 15,000 kupitia makundi ya WhatsApp. Watu wengi wananifahamu sana, yaani wale watu ambao walijiunga kwenye WhatsApp nikawasaidia kuvuka hatua moja ya kiafya kwenda nyingine. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa sana. Lakini kingine, kama daktari, nina miaka 4 nikiwa nafanya kazi ya udaktari, naonana na mgonjwa ananieleza matatizo yake. Kusema ukweli ni kwamba lishe isiyozingatia ubora inapunguza umri wa watu kuishi. Yaani unajikuta kwamba mtu anakutwa na umauti kwa sababu ya uzito mkubwa umesababisha kisukari, uzito mkubwa umesababisha pumu, uzito mkubwa umesababisha shambulio la moyo, umeleta stroke. Watu wengi nimekuja kugundua kwamba wanagundulika na maradhi mazito wakiwa chini ya miaka 40. Kwa hiyo maradhi ya lishe yanafupisha umri wa kuishi. Hicho ndio nilichokuja kugundua. Sasa ukimwambia mtu kwamba unatakiwa uzingatie lishe bora na unachomkataza unamkataza vyakula ambavyo vimeleta uteja, anakuambia ni heri nife, kwani mimi nimekuja kuishi milele hapa duniani. Lakini mimi huwa nawaambia hivi, ni heri uishi umri mfupi hapa duniani lakini ukiwa na amani ya mwili kuliko uishi umri mfupi ukiwa una maumivu makali. Umenielewa? Kwa nini kifo kikukute ukiwa na miaka 45 ukiwa na kisukari? Ni heri ukutwe na kifo cha ajali au vitu vingine, lakini ukiwa una afya njema. Kuna watu leo hii wanaogopa, wanakuwa wanawasontea kidole wale wanaotumia dawa za kuongeza umri kwa sababu ya maradhi kama HIV, lakini hata unapotumia dawa za sukari kila siku, dawa za magonjwa ya moyo kila siku, nazo ni dawa za kuongeza umri wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo ukiangalia Watanzania wengi kila kukicha lazima anywe ka kidonge ka kuongeza umri wa kuishi hapa duniani. Asipokunywa hako ka kidonge, kesho tunatangaza kitu kingine. Umenielewa? Kwa hiyo vyakula vinafupisha umri wa kuishi, vyakula vinawafanya watu waishi kwenye msongo wa maradhi masugu yanayoumiza.
Okay.
Vyakula vinapunguza hata kipato cha familia. Kila unapopata pesa unapeleka kwenye maradhi. Vyakula pia vinapunguza hata ufanisi katika mambo yako, kwa sababu wewe kila siku ni wa kuumwa, kazini kila siku unaomba ruhusa. Kwa hiyo kusema ukweli, Watanzania wengi wanaumizwa na vyakula. Sema kwamba ubaya wa vyakula huwezi ukajulikana kwa sababu ni maradhi ya taratibu. Kwa hiyo nadhani kila Mtanzania akisoma hiki kitabu ataondoka kwenye kundi ambalo kila siku lazima umeze kidonge ili uweze kuishi katika dunia hii. Mimi ninachoamini, gharama za kumeza kidonge kila siku ili uweze kuishi katika dunia hii ni kubwa zaidi kuliko za kuzingatia lishe bora. Unapokuwa unazitafuta hela, hakikisha unatafuta pia nini ule ili uweze kuzifurahia hizo hela kwa muda mrefu hapa duniani.
Asante dokta. Kwamba lishe isiyozingatia ubora inafupisha umri wa kuishi. Kwa hiyo ni mapenzi makubwa na matumaini yangu kwamba umeelimika kupitia kipindi hiki cha sayansi ya mapishi. Ninachoweza kusisitiza tu ni kwamba elimu hii ni pana, na ni kweli tukiangalia trendi ya sasa tunapoteza vijana katika umri mdogo kwa sababu ya magonjwa ya lishe. Wengi tunakutwa kijana umri wa miaka 27 nguvu za kiume hakuna. Binti miaka 18, sijui miaka 22 hawezi kubeba mimba sababu ya hormonal imbalance. Haya yote ni matatizo ya lishe. Kwa hiyo naamini kwamba hatuwezi tukayamaliza yote hapa. Cha msingi ni kwamba tujitahidi kufuatilia. Elimu hii inapatikana bure. Tumesikia Dr. Boaz Mkumbo hapa ametaja mitandao mingi ya kijamii. Nenda YouTube utakutana na Dr. Boaz Mkumbo MD.
Utapata elimu juu ya magonjwa haya ya lishe. Instagram Sayansi ya Mapishi wanaeleza juu ya magonjwa ya lishe. Umeshindwa kutembelea mitandao hiyo yote, basi watembelee katika ofisi zao zilizoko Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala, ili basi uweze kujipatia nakala ya kitabu cha Sayansi ya Mapishi, uendelee kujifunza zaidi ili tuepukane na magonjwa haya. Karibu tena, tutaonana siku nyingine.